Kuqualify na muda wa kupanga kununua jezi za kimataifa.
Ndio.
Ndio hivyo vitu viwili hivyo. Tunaingiaje kimakundi? Tunasubiri swala la jezi saizi. Watu wache shida zao zao, za kwetu zetu.
Shughuli ya kuqualify imekwisha, mnasubiri jezi sasa.
Tunasubiri jezi, na kwenye kundi letu sisi tunaomba majiant wao wawili.
Sio wawili tu, watatu.
Sawa, Mamelodi Sundowns na anayefuata yoyote.
Yoyote yule.
Sisi tuna uwezo kupiga naye yoyote yule, yoyote yule.
Mnaweza kuruka na yoyote barani.
Yoyote.
Hatumuogopi mtu.
Hatumuogopi mtu.
Mwaka jana nilikwambia mimi nakaa kundi moja na TP Mazembe nitaongoza kundi, na kweli katokea, na nimeongoza kundi mpaka fainali. Umeelewa blaza? Sisi tuna wachezaji. Kinachowauma Simba ndio hiki. Yoyote yule aje. Hatumuogopi sio yoyote. Umeelewa?
Aje yote.
Simba kinachowauma. Simba kinachowauma. Wanashinda mpira ovyo. Sisi tunashinda mpira biliani. Hatuna mbambamba. Hawa wanaangalia mpira huku ana Panadol mkononi. Hawa hapa. Umeelewa?
Lakini mnaangalia mpira.
Tuna burudani. Blaza, mimi nakwambia ukweli. Leo nakwambia ukweli. Umeona Yanga anashinda. Ipo siku tunatoa sare, ipo siku tutafungwa, lakini hatuna shida. Tunaujua mpira. Wameshinda Tanga, wananungunika. Wamemfunga JKT sijui nani, wananungunika. Wamemfunga sijui nani, wananungunika. Wanataka nini hao? Goli tatu wananungunika.
Unataka waite manunguniko FC.
Manunguniko FC hawana jipya. Umesikia? Wasituige sisi. Sisi watu wache, si level zingine. Sisi level zingine tulishapita huko. Kwa kusajili wachezaji wa kuokota okota tulishapita. Onana wamemwokota, Ngoma wamemwokota. Hamna mchezaji wa maana aliyomsajili. Sasa umeona hesabu ile tuliyofanya sisi. Miquissone wamemrudisha mtoto wa nyumbani Kibonge. Kwa hiyo watu wache shida zao zao, raha za kwetu watu wache sisi.
Kesho unakuja kuwapa support mtano, unakuja
Nani hajawapa support? Shida za kwao zao, raha za kwetu zetu. Nije mimi kwenye shida.
Lenu limeisha. Lenu limeisha.
Letu limeisha, vinjunga tumevaa. Alafu ngoja nikwambie. Sisi tunaenda na kile kitu anachotuambia msemaji wetu. Ukiona jambo amelisema na matokeo tunayapata, na kile alichokisema tunakifanya. Sasa namwambia Ally Kamwe, namuomba Ally Kamwe, mechi inayofuata kwenye makundi aweke Ally Kamwe Day. Tunakuja tumevaa miwani wote.
Wote tumevaa miwani.